Habari za hapa?
Salamu pia.
Safi, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Safi.
Shikamoo. Marahaba, kwema.
Kwema.
Hai.
Za siku.
Ah, safi mama.
Ugeni wa kimya kimya nataka kupiga simu.
Eh. Tumekufanyia surprise mamangu kama mapenzi ya kuku. Ah. Ah, ah. Eh. Mama bwana, mimi nimekuja na mashtaka.
Ehe.
Eh. Kuhusu huyu mwenzangu.
Mhm. Tayari. Ah, tena.
Mimi sijafanya kitu chochote mama, kwa Mungu. Mashaka.
Hayo ya kwako hayo.
Mama, huyu ana kawaida ya kujitetea kama kokwa la embe.
Mm.
Tena kokwa la embe ngwangwa. Anakuwa wa uchachu.
Mm.
Huyu.
Umeondoka vizuri hapo.
Mama, mimi naamka tu asubuhi ananiambia tuondoke kwa mama. Kwa Mungu mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu wapi? Wewe nyuma ukuwa hivyo, mama huyu nyuma hakuwa hivi. Nyuma hakuwa hivi huyu. Mama, mimi sina shtaka lingine zaidi. Sijui niongelee na tundu gani mama mpaka unielewe. Mke wangu nyuma hakuwa hivi. Mama, nyuma mke wangu hakuwa hivi. Ila sasa hivi ndio hivyo navyoniambia.
Staajabu ya Musa kabisa.
Labda mpaka asimame muangalie mwenyewe. Nyuma hakuwa hivi kabisa. Simama. Mama, mimi mke wangu alikuwa hivyo nyuma.
Yaani mimi nilijua nyuma, unajua nyuma pengine matendo kaja pale katika ndoa, matendo kwa mazuri. Kumbe unaangalia nyuma hakuwa hivi hivi, nyuma hivi. Ndio unaonyesha nyuma hivi.
Sasa mama, unaona kitu kidogo hicho? Unaona kitu kidogo?
Ah, mama, mimi kuna kosa nimefanya hapo. Mama.
Mama, kweli unaweza ukakaa na mtu ana shape ya mbilimbi.
Kwa hiyo sasa wewe umesema kitu gani?
Shape imeenda moja kwa moja, yani shape akikaa hivi kama vile ndo kakaa hivi, akikaa hivi kama vile kakaa hivi.
Yaani mtu mwingine anataka kabisa kabisa unajua. Sasa wewe shida yako kitu gani sasa? Mimi sijakuelewa mpaka hivi sasa.
Nyuma hakuwa hivyo, sasa hivi ndio hivyo alivyokuwa. Sasa mimi nyuma hakuwa hivyo, mimi mwana huyo hapo, mimi naondoka.